Na bado unaweza like, unaweza share siku zote.
Oya.
Guy, si hata ungoje hadi ifike Monday surely.
We, demu yangu akikupata kwangu Monday inafaa ikupate kwako.
Eh, si sawa basi.
Na tukiendelea kuongea mtu anione hapa,
Guy.
Panda mama.
transformer ni ngapi?
Hadi ni 121 hivi.
Ah, hiyo atakulipa. Unaweza kuwa na helmet umpe.
Guy, hata huwezi lipa.
Ah.
Kuna vumbi huko, wewe nywele yako ikipata uchafu utanipigia ukifika.
Ah, sawa.
Usipige, utanitumia message. Unaweza piga demu yangu asikie.
Ah, madam ndio tumefika.
Ah, sawa basi. Alafu tutaambia huyu msee ni 5 so sawa.
5 so.
Eh, Azi nitakuchotea 2 so alafu mimi nikule 3 so sawa.
Na sisi tuliagree 150. Ah, madam tusaiwezi. Na unajua vizuri nimekutoa kwa mwanaume mwingine.
Eh. Ah, sawa basi nitakupea 3 so.
3 saa 3 so ina shida.
Aya, sasa.
Ah, babe.
Yes, baby.
Oh, how are you?
I'm good. How are you?
Ah, na kwani umefika mapema aje?
Ah, unajua nilikuwa nimetoka kwa auntie ya kuza sister yangu.
Eh. Alafu unaona mbona uko unashika simu zangu?
Eh.
Ulikuwa mteja?
Ah, nakwambia huko hakuna network, imagine aki.
Hakuna network humo?
Hakuna. Lazima upande rooftop ndio wasikie vizuri.
Oh.
Mm.
Okay, ni sawa tu basi. Eh, bro.
Yeah.
So utamsota, umemshamsota?
Ah, ah, sijamlipa imagine.
Sasa itakuwa umemleta na ngapi?
Siwezi fanya chini ya 5 so bro.
Eh, so kwani umemtoa ushago ukamleta hapa?
Eh, nimemtoa pale nimemtoa bro, ni 5 so.
Eh, kwani ile bike yako kwani wallahi 500?
Babe, lipa tu. Sio hivyo.
Okay, sawa.
Mm.
Sawa tu bro, niketu kwa namba.
Sawa.
Eh, sawa tu babe, unaweza ingianga tu. Sawa tu. Sawa tu bro, 5 so. Tunajua hapo umenifinya but ni sawa tu. Sawa kimoja.
Sawa. Asante bro.
Sawa. Fungulia my queen. Na nilikwambia si mimi ndo nilikuwa nataka class rep. Ni yeye ndo alikuwa ananitaka.
Warui, Warui.
Yes.
Tulikuwa tumetafuta class ya 11.
Sorry, ulikuwa unaitwaje? Aki ya sikuwa nakumbuka.
Akishwali.
Ngoja, huyu ni nani?
Ah, jamani.
Huyu ni ule dem nilikuwa nakwambia ananisumbuanga daro hadi mimi sijuanga haja yake.
Okay.
Ulikuwa unaongea ati ulikuwa unasema tunapatana leo?
So, leo saa 5.
Aje aje. Ah, sasa wewe hapana. Wewe tulikuwa tumeongea next week.
Una.
Unafanya nini hapa?
Na mbona unafanya nini na hao wasichana?
Wewe tulikuwa tumeongea aje? Tulikuwa tumeongea last week tunapatana next week.
Eh?
Unataka tukosane ama unataka tukosane?
Warui.
Mbona unanifanyia hivyo?
Ama yani sasa hii ni
Warui hawa ni akina nani?
Mbona unanifanyia hivyo shwari?
11. This is what will happen, eh?
Mhm.
Acha tutaenda na yeye.
Definitely.
Ngoja, unaenda naye wapi?
Nyie wawili kaeni hapa mpigane mjue vile tutapatana next week. Wewe tulikuwa tumeongea aje?
Really?
Yes? Tusikosane heshima. Sawa, twende hivi. Yes, nilikuwa nakwambia. Acha nikute udem. Eh. Azikenjeleo leka amefunza imekuwa refu. Ama unaona aje? Ah, unajua kitu nimekuja kurealize, okay, hii unit ni rahisi sana. But ikipigwa na watu wawili itakuwa rahisi zaidi. Labda sasa unisaidie namba yako, I guess labda inaweza kuwa mzuri like tuweze kuongea hiyo maneno.
Mhm.
Yes, habari yako?
Nzuri.
Uko fiti?
Eh, niko poa, unataka?
Ah, si nilikuwa nataka.
Mhm.
Unajua ni like nimeona kama itakuwa fiti sana tukiweza enda out tuongee hapa lunch kidogo. Yeah.
Uko na gari?
Yeah?
Uko na gari?
Sasa nitatoa wapi gari campus? Sasa tu okay, kuna kantina hapa nimeona hapa kuna kantina hapa campus tunaweza enda tukula.
Sasa
Na unaona kula chapo beans.
tunaenda out na una gari. Hiyo out tunaenda na?
Si mguu, si ndio hii kantina hapa.
Wewe ishia.
Ah ah, hapana. Give me back my rib, nipe rib yangu. Give me back my rib.
Unaongelelea nini?
See, you're the missing rib that nilikuwa nakwambia wewe ndio umebeba mbavu yangu.
Ai, we toka hapa na si nimeona ukielekea hostel. Like unajaribu kunikatia na unakaa hostel.
Eh, sina kai hostel kwani kuna shida?
Ai, we hebu kuwa serious na maisha.
Ha? Kwani comrade anafaa kukaa hapa?
Naje bro, unasaidia namba yako hapo hivi, ni kwa group ya online business sasa.
Niko fiti bro. Eh, nanyo nikaa niko idle ni sawa tu. Hii kitu inalipa?
Inalipa, hii huwezi inama. Niangalie pure success, andika tu namba.
Nanyo umenona kidogo, sawa tu, acha tu niandike hapa.
Andika namba.
Iko shiko so iko secure?
Ina iko secure.
Okay, sawa. Ndio hiyo hapa.
Hii uta regret.
Eh. Sawa, asante bro.
Naam, nataka tusaidie yule chokora huko nyuma, lakini lazima tuingie live kwanza.
Uko live?
Ushaingia live? Sawa sawa. Naam, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira eneo gatuzi la Nairobi. Na ule chokora unayemwona huko nyuma, nasikia kwamba anaishi juu ya mti kama ndege. Tunakuja kumsaidia huyu hapa sasa hivi. Huyu pia tulimsaidia, sasa hivi angalia anakaa shwari. Kuja tusaidie huyu. Wewe kuja, wewe kuja hapa. Unataka kwenda wapi? Huyu chokora mnayemwona hapa hivi, kwanza unaitwa nani?
Eh?
Ama wewe ni Patelo ule wa D? Ule ni, ama hizi wewe ni Patelo? Tunataka tukusaidie, nasikia unaishi hapa juu kama ndege, na kwanza umeficha nini hii?
Nipe mbao.
Wewe unaficha nini hii? Hii si ni mafuta ya ndege? Eh? Si ni mafuta ya ndege. Na si maajabu kuona chokora akiwa amevalia jezi ya Manchester United. Ni kawaida yao. Naam. Kwa hivyo kitu Ah, meno yake yenyewe ni chafu. Meno ni chafu na mdomo ananuka. Tunaanza kumsaidia kwa kwenda kumtengeneza meno. Tumpeleke hapa hivi kwa hii clinic ambayo inaitwa Abdalla Dental Clinic akasaidiwe. Twende bwana. Wewe tembea. Wewe tembea wewe, tunakutoa street wewe. Tembea. Patelo. Yeah bwana, wewe ingia tunakuja kukusaidia. Ukiangalia hapa hivi Abdalla Dental Clinic ni safi, hata ukiangalia mazingira wamedumisha mazingira ni safi. Ni mahali unaweza kata chakula chini ukule. Clinic zingine ziwe kama Abdalla. Wewe ingia usaidiwe meno wewe bwana. Ndugu tumemsaidia, wacha sasa tumuone. Kuja ndugu. Naam, sasa ukimwangalia anakaa msafi hadi ako na confidence, muonyeshe meno yako vile inakaa. Na wameng'ara. Sasa kitu ambayo ndugu sitaki ufanye ni usivae tena hii kitu, sawa sawa? Labda hii ndio inakufungia baraka zako. Wacha niweke bahari yake. Hiyo. Sasa ndugu yangu, kitu nataka ufanye ni urudi streets.
Ai, nataka nirudi street.
Yes, I mean it. I mean it. You belong to the streets bwana. Wewe bwana. Rudi.
Si ulikuwa unanisaidia mkuu.
Wewe unanikusaidia, unataka kula rahisi hii Nairobi bwana. Nenda kapambane kama wanaume bwana. Huyo atolewe nje.
Okay.
Mtakunywa nini?
Oh, kenye tutakunywa?
Team.
Mi pia mi nitakunywa steam baridi, room temperature.
Ki, yule dem alikuwa na dada zangu vibaya sana. Nikamshow, mimi siwezi kitu my babe juu ndakuwa umeni kunywa. Nikali hiyo. Wataka?
Nini nifanye hapo?
Wataka nini wewe?
Hiyo ni kali bro.
Nimekucheki.
Okay.
Ni babe, acha niingie washroom kiasi. Nakaa.
Sawa basi bebeni shida.
Uko na kitu hapa hivi eh? Yeah.
Babe, yaani wewe unakuwa date na kubea full alafu nakubali pamoja sana mwana mwingine. Kwenda huko.
Unaona kama kameamini.
Kameamini akajinga. Hebu tukatie bill.
Tukatie bill. Mimi hata naona tujoin Hollywood at this point.
Aje boss. Ndio hii bill sasa, naona wenzako washaenda na umebaki. Ndio hiyo 4000.
Ah, hawajaenda, wako tu hapa nje.
Wametoka wameenda wamepanda matatu.
Bill ni 4000.
Only 4000 only, wewe ndio utashughulikia. Unaweza lipa kwa till.
Hayo hayo.
Thank you so much for watching till the end. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Bye, guys. Mwah.